Kulikuwa na the State of the Nation Address kwa National Assembly. Tulimuona Rais William Samoei Ruto akisimama akiongelea mambo kadha si kadha wa kadha. Mojawapo ilikuwa ni cancellation of the deal between Ketraco, ambayo ni shirika la umeme nchini, pamoja na JKIA, whereby Adani had been contracted for the next 30 years for the renovation and expansion of the airport to modern standards. Sasa hapa ndio kuna shida. Wakati walikuwa kwa National Assembly, rais akasema amecancel deal between Kenya and Adani, ile ya Ketraco na KAA, Kenya Ports Authority. Members of Parliament walisimama wakapiga makofi. Mnajua kwa nini walisimama wakapiga makofi? Reason ya kwanza, members of Parliament walisimama wakapiga makofi ni kwamba walikuwa wamekaliwa sana. Ikumbukwe ya kwamba Ruto advises you on how to advise him. Anajua vizuri kwamba National Assembly iko na role zake, which includes representation, oversight na zingine, lakini yeye alikuwa ameweka members of Parliament kwa mfuko. Ana make deals za kusaini contract na Adani bila endorsement ya members of Parliament. All MPs who stood yesterday and clapped after the president cancelled the deals were all unease, kwa sababu hawakuwa wametoa maoni yao, wakakubaliana na rais wa nchi kwamba tukuwe na Adani katika taifa letu la Kenya. Sasa hiyo kuamuka kupiga makofi, hata walipata relief kubwa sana na wakafurahi kama watoto wa nursery wenye mwalimu ameingia kwa darasa akasema good morning. Na nyinyi MPs mlionekana watoto mpaka kwa akili.
Ndio.
Mbona mlisimama mkapigia William Ruto makofi wakati huko nyuma mngekuwa mnamwataka na mnamwambia kwa uso kwamba Adani sio mzuri?
Ndio.
Hakuna haja wakati mtu ashasema uamuzi yake. Sasa wewe kama legislature una represent jimbo lako, kama ni Western ama Nyanza, tunasimama sasa, unaona president amefanya vizuri, wakati president alifanya vibaya, wewe ulifanya jambo gani kumzuia? Alafu kuna jamaa anaitwa Opiyo Wandayi.
Ndio.
Sisi tulikuwa tumepata habari kutoka Marekani kwamba Adani Holdings alikuwa bribed 250 nini dollars, US dollars, which is about 32 billion Kenyan shillings. Huyo mtu walimpa kazi ya kusupply solar energy. Mabilioni alikuwa amepanga kuiba mingi. Sisi hapa nyumbani Kenya tukaambia Opiyo Wandayi, ndugu yetu, huyo mtu anatafutwa Marekani ashikwe. Opiyo Wandayi statement ambaye alitupea anasema ya kwamba whatever that is happening in the USA does not affect the deal that was signed between Kenya and the Indian corrupt cartel, that is Adani. Sasa wewe Opiyo Wandayi pia ni mtu ambaye ni idiot mkubwa sana. Ulionekana mtu ambaye unalamba miguu ya William Ruto. William Ruto kama alikupea kazi ya kuwa CS, inafaa usimame imara, useme ya kwamba niachie kazi yangu, wewe shughulika na State House, so that mambo ukiona hayaendi mzuri usimufurahishe William Ruto. Sasa ona saa hizi wewe unaonekana kama mtu mjinga, mtu ambaye hajielewi, kwa sababu ulitangulia kusema ati Adani ataendelea kufanya kazi na Ketraco, lakini afternoon Ruto akasema hiyo haiwezekani.
Shindwe.
Nani amekaa mtoto? Some of these people who are appointed to hold those respective offices have no the capability and the potential to detect something which is bad. Just because William Ruto has not said that Adani is bad, wewe hufai kumfuata nyuma, tunafuata rais wa nchi. Same to John Mbadi. John Mbadi baada ya Ruto kusema ya kwamba Adani hatakikani, huo ndio wakati tunaona John Mbadi pia anaanza kusema hatunajua ati private sijui PIP.
Ati hiyo process uzuri wake tunaweza withdraw before court cases ziingilie. Mbona huku make hiyo statement kabla William Samoei Ruto hajaongea?
Hiyo ni ukora, hiyo ukora.
Nyinyi kwani mtaramba miguu ya rais?
Jokue wakora, jokue tunyanyasa hii Kenya.
Wewe umesomea economics, Ruto amesomea zoology. Utakosaje kustick kwa profession yako ufanye uamuzi unatakikana? Ati wewe kama John Mbadi unangoja Ruto afanye uamuzi ndio wewe uongee? Who was supposed to talk first?
Waporaji.
Hiyo ni moja hivyo. Sisi hapa nchini Kenya tumekuwa tunapigania usalama wa mwananchi ya chini mpaka wakati Langati ambaye ni Deputy Inspector General of Police alisema ya kwamba wanawake 97 wameuawa. Tulikemea sana na tukauliza mbona serikali haijaweza kujitokeza kuzuia mauaji ya wanawake wetu
Wanajua.
na abduction, mpaka kanisa imejitokeza ikasema kuna abduction ya wanaume, wanawake na vijana na hawajulikani mahali ambapo wanapelekwa. Sasa hatujamaliza ama kupata jibu ya hiyo, alafu tunaona kiongozi wa opposition Bwana Kizza Besigye anaingia katika taifa letu la Kenya, alafu anakuwa abducted mchana. Wenye hawajui kwa nini Kizza Besigye alikuwa Kenya, alikuwa amekuwa invited na Martha Karua kulaunch kitabu yake. Jamaa akapanda ndege Saturday akatua JKIA Nairobi, akaenda kuchukua hoteli huko Kilimani. Jamaa afternoon kwenda mkutano Riverside Mall hapo, alafu simu zake zikaanza kupotea. Itakuwaje ati serikali ya Kenya inasema haikujua vile Kizza Besigye alikuwa abducted?
Uongo,
Mimi nakumbuka jamaa wawili, mmoja alikuwa anaitwa James Gichuru, mwingine alikuwa anaitwa Chris Okemo. Wakati walikuwa implicated kwa kesi ya bilioni 1, wakati Chris Okemo alikuwa minister wa energy na mwingine finance. Wakati hiyo nchi ya Kenya ilitaka kuwashika, ilikuja ikaripoti au majamaa kwa Ministry of Immigration. Mbona kama Museveni alihitaji Kizza Besigye apelekwe nyumbani, hawangepitia kwa ofisi ya immigration? Alafu baadaye nasikia ya kwamba serikali inasema eti Kizza Besigye alikuwa na pistol mbili. Na mimi nasema serikali ya Kenya mwache kujiaibisha.
uongo,
Kama Kizza Besigye alikuwa na pistol mbili, kwani alikuwa cleared aje apande ndege kutoka Uganda mpaka akuje atue JKIA?
hiyo ni uongo.
Kwani wale watu ambao walikuwa wanafanya inspection kwa airport ya Uganda walikuwa wamefanya kazi gani ama alificha wapi? So sisi hapa chenye tunaona ni dikteta wawili ambaye ni William Samoei Ruto na Museveni walishirikiana kuhakikisha ya kwamba wanahangaisha the opposition leader and former President Museveni's doctor.
Ndio. Ruto, ndio. Maana die ni ukweli, ndio. Maana die jokuoe wakora,
Mwisho kabisa, mwisho kabisa, mimi nataka kuambia Wakenya, wakati ni sasa kuhakikisha ya kwamba mnatuma nyumbani serikali mbaya, na ndiposa hilo lifanyike, viongozi ambao mnaona mtawaweka katika viti mbalimbali lazima wajue watasimama vyama gani.
kuoe waidi nini
Vile tunaongea hivi, inafaa ujue 2027 kutakuwa na coalitions, lakini chama kubwa Kenya as we are speaking utajua ni ODM party. Lakini mimi nikikumbusha ya kwamba things are not the same in ODM by Raila Amolo Odinga. By 2025 new year, Raila akishatoka kupigiwa kura Ethiopia, utaona mgawanyiko mkubwa sana kwa chama cha ODM. Mtu wa kwanza ambaye anapanga kuendelea kusupport Raila Amolo Odinga, lakini hatakubaliana na yeye na hatakuwa kwa chama ya ODM, atakuwa ni kijana mdogo, jamaa moja hivi anaitwa Babu Ongili Owino. Babu Owino anatengeneza chama yake ya TBM, na hiyo chama ataondoka na wafuasi wengi sana kwa chama cha ODM. So it is upon Right Honorable Raila Amolo Odinga to put his house in order.
Na awache kudharau viongozi wengine kama Sifuna na kama Babu Owino.
Ndio.
Babu Owino amechukua huo uamuzi baada ya Raila Amolo Odinga kumnyima aina yoyote ya uongozi katika chama cha ODM. Sasa nyinyi mkisimamisha Babu Owino na ule jamaa ambaye anaitwa Profesa Anyang' Nyong'o, nani ako na sauti ya kuleta wafuasi katika chama?
Ni Babu Owino, ni Babu Owino, ni Babu Owino.
Ni Babu Owino ndiye ako na tajriba ya kuvuta vijana waingie katika chama cha ODM.
Anyang' Nyong'o nyuma, wewe Anyang' Nyong'o nyuma, wewe nyuma. Nyuma.
Na ukiona Babu Owino anajitokeza kutengeneza chama yake, ujue ya kwamba amejipima na amejua ya kwamba by 2027 akiwa na Raila, akikosa kuwa na Raila, yeye atapita ugavana wa Nairobi.
Owino nyuma.